First plan upon this nation.
Juu ya taifa hili, naliukuza ukawa mti mkubwa sana
I tended to it to be a great tree
ndani ya taifa la Tanzania, lakini wakaukata.
in the nation of Tanzania, but they cut it down.
Na mtazama, nimenyeshea mvua katika ardhi ya Tanzania.
Now look, I have put rain upon the land of Tanzania.
Mvua hii imenyesha kwa muda wa siku 40 kuanzia tarehe hii unayoona maono.
This rain has rained for from this day that I'm seeing this vision.
Mvua itanyesha kwa muda wa siku 40 na watu hawataweza kuiona.
The rain shall fall for 40 days and people will not see it.
Na pale mti ulipoweza kukatwa,
And that place where the tree was cut down,
mti umekwisha kuanza kuchipuka.
it is already rising again.
Akanambia mti umekwisha kuanza kuchipuka na unafanya upesi sana kukua ndani ya majuma 14.
The tree is rising again. And it hastened to grow in 14 weeks.
Majuma 14.
14 weeks.
Na huo mti utaonekana.
And that tree will be seen.
Nao nisikize kwa makini sana. Kuna mvua inanyesha Tanzania, whether unaiona ama uioni, lakini mvua ya Mungu itanyesha kwa muda wa siku 40.
There is rain on Tanzania, whether you see it or not. But it is the rain of God. It shall rain for 40 days, and that rain,
Na hiyo mvua itanyesha mahali pale pale mti mkubwa ulipokatwa.
it shall rain on the same area where that great tree was cut down.
Alafu mti mwingine utachipua ndani ya majuma 14 kutoka tarehe hii unaposikia.
And another tree will arise on 14 weeks from that day that you hear.
Na baada ya majuma ya 14 huo mti utaonekana na kila mtu atauona.
And after 14 weeks, that tree will be seen, and everyone will see it.
Na hizi ni kazi za Mungu anazozifanya katika taifa ili wanadamu wapate kujua ya kwamba ni Mungu anayetawala katika falme za wanadamu.
Now these are the works of God that is doing in this nation for the mankind to understand. It is God who rules on the kingdom of men.
So nikawa katika hali ya kushangaa,
So I was in a state of surprise.
nikawa nimechukuliwa katika eneo jingine.
Then I was taken to another area.
Ilikuwa ni chumba cha ndani.
It was the room, the inner room.
Nikaona pale juu ya mlango pameandikwa jina
Then I saw upon the door there was a name, NCCR Mageuzi.
NCCR Mageuzi. Nikasikia sauti ndani ya kile chumba.
Then I heard a voice on that room.
Ilikuwa ni mwanamke mwenye uchungu, alikuwa anataka kujifungua.
There was a woman that was in pain. She was about to give birth.
Nikaona madaktari nikana kwamba anataka kuingia, wakazuiliwa.
Then I saw the doctors as if they wanted to enter, but they were blocked.
Yule mwanamke akajifungua mtoto wa kiume,
And that woman gave birth to a son, a son.
mtoto wa kiume. Nikaona tarehe imeandikwa usoni pake, huyo mtoto aliyezaliwa ndani ya chumba kilichoandikwa NCCR Mageuzi.
Then I saw a date written on her forehead. That child was born, that son who was born, on a room called NCCR Mageuzi.
Yule mtoto wa kiume usoni pake paliandikwa tarehe 6, tarehe 6, na niliona mwaka 2013.
That son, on his forehead it was written the 6th of, the date of 6th, and I saw a year 2013, and I knew that child, it is when he was born, on that room that is written NCCR Mageuzi.
Nikajua huyo mtoto ndipo alizaliwa ndani ya chumba kilichoandikwa NCCR Mageuzi. Wanisikie kwa makini sana.
Listen to me very carefully.
So huyo mtoto alikuwa ni wa kiume, akawa amezaliwa ndani ya kile chumba.
Now that son, that child was a son, and he was born on that room.
Wakamvika mavazi yalikuwa na rangi tatu:
They clothed him with the clothes with the three colors, red color, black color, and yellow color.
rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi ya njano. Nikaona mlango umefunguka wa kile chumba cha NCCR Mageuzi.
Then I saw a door was opened of that room that is written NCCR Mageuzi.
Yule mwanamke akatoka amebeba mtoto wake
That woman came out holding her son with the mark of number 6 upon his head
mwenye chapa ya namba 6 katika uso wake, alafu mwaka 2013.
in the year 2013.
Mara baada ya kuwa amemtoa kwenye kile chumba, wakamvua yale mavazi yenye rangi tatu, wakamvika mavazi ya kijani tupu,
After they came out of that room, they took off the clothes that had three colors, and they clothed him with the clothes that had green colors.
kijani kila mahali.
Green colors everywhere.
Nikaona tazama, mara baada ya yule mtoto kuvikwa mavazi ya kijani,
Then I saw, after that son being clothed with green colors,
wote waliovaa mavazi ya aina hiyo wakaanza kumfuata, wakubwa kwa wadogo, wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo.
all that were that colors, they began to follow him, great and small, people with power and with no powers.
Wakamfuata mtoto aliyezaliwa kutoka chumba cha NCCR Mageuzi.
They followed that son that was born from that room, NCCR Mageuzi.
Huyo mtoto aliyezaliwa mwaka elfu ngapi?
That son who was born on the 6th of 2013.
2000 na ngapi? Na 13. Mkutano kwa mkubwa sana.
There was a great summit meeting,
Yule mtoto akawa na wafuasi wengi,
and that child has a lot of followers,
na wakaiinua pembe nyingine,
and they raised another horn.
na ilionekana ni ya mgombea atakayeshindana kundi tawala, lakini na kumbe mgombea huyo
It was seen as a horn of a candidate that shall run against the ruling party, but that candidate,
alikuwa ni mmoja tu.
he was just one.
Bwana akusaidie unielewe.
May the Lord help you to understand.
Bwana akaniambia huyo mtoto aliyezaliwa si wa ahadi ya Tanzania, ninamchukia, maana anajiandaa kuiondoa haki ninayoitafuta katika taifa la Tanzania, japo hatofanikiwa.
And then the Lord told me, the child that is born, he is not of the promise of Tanzania. I hate him because he is preparing himself to remove justice that I am seeking in this nation of Tanzania. And he will never be successful. He won't be successful.
Huyo mtoto yupo mpaka sasa
And that child is here until today.
na amekwisha kuondolewa mavazi
And he has been removed his clothes.
na amevikwa mavazi mengine, na wengi watamkimbilia,
And he has been closed with another clothes. And many will run to him.
lakini Mungu anamchukia.
But the Lord hates him.
Baada ya hayo nikaona kundi kubwa la wana CCM wakimfuata huyo mtoto kumpa zawadi nyingi sana.
After that, I saw a great group of CCM members following that child to give him a lot of gifts.
Wakamwambia, hivi ndivyo itakavyokuwa kama utafanya sawasawa na mavazi tuliyokuvika.
And then they told him, this shall be if you will do according to the clothes that we have closed you.
Lakini mgombea urais
But the presidential candidate,
nalimuona amebaki mmoja tu, na wengine wote wakamsindikiza alipokwenda kukikalia kiti.
I saw him remaining only one candidate. And everybody else escorted him to the place that he went to sit upon that chair.
Hapakuwa na wagombea wengi, naliona amebaki mmoja tu, na hao waliokuwa wanadhaniwa wanaonekana,
There was no many candidate. I only saw one candidate. And those that were supposed to be seen, I saw them escorting this president to sit upon the chair.
naliona wanamsindikiza kwenda kuikalia kile kiti. Bwana akaniambia, mtazame vizuri huyo anayekwenda kukaa juu ya hicho kiti.
And the Lord told me, look careful the one that is going to sit upon that chair.
Nami nalisogea kumtazama vizuri ili yamkini niweze kumtambua
So I drew near to see, so that I could understand he that will sit upon this chair.
huyo anayekwenda kukalia kiti. Naliona amejifunika uso
Then I saw him covered his face so that he won't be seen to everybody.
ili asionekane kwa kila mtu. Bwana akaniambia kwamba katika mwaka huu rais atatawala hali amefunikwa uso kwa muda wa miaka 2.5,
And the Lord told me that in that year, the president shall rule while covering his face for 2 years and a half.
na baadaye uso wake utafunuliwa ili kila mmoja aweze kumwona waziwazi.
And later on, his face will be unveiled so that everybody can see him.
Bwana akupe neema kuweza kunielewa.
May the Lord give you the grace to understand me.
Kwa miaka 2.5 atatawala hali uso wake umefunikwa, lakini baada ya miaka 2.5 uso wake utafunuliwa na kila mmoja ataweza kumwona.
For 2 years and a half, he shall rule while his face being covered. And after 2 years and a half, his face will be unfolded. And